Muda mtaji, ila sio rafiki. Nyingi haso kimaso maso ilo tambua. Kudura mpaji utoa kwa wote sawa sawa, baraka dua nafasi waziwazi. La haula shida mitiani, aibu kukushusha thamani, afadhali jana bora zamani. Mapambano everyday, bado wanaokuchomea ubani, almasi na bado uonekani. Binadamu sisi, sisi ndo binadamu. Vita baridi, vita baridi.
Upo sawa?
Asante.
Kwa nini unamshika huyo?
Ah, hapana kaka. Mimi nimeamua tu kumsaidia huyu.
Wewe unamsaidia kama nani?
Nimemsaidia kwa faida yako tu kaka. Angali anguka hapa, angali umia na ungepata maumivu ya moyo. Unampenda sana huyu mwanamke. Kama itakuwa nimekosea kutoa msaada wangu mimi, basi naomba tu nisamehe kaka yangu.
Hayo yote ni kwa sababu yako wewe. Ningelianguka je nikaumia? Nakuuliza wewe, ningelianguka je nikaumia? Elewa, sikutaki, sikupendi na sijawahi kukupenda.
Siamini kama umeweza kumpenda mtu kama yule Aminata. Hivi kweli kwa ninavyokujua wewe na ninavyokufahamu vizuri, unaweza kumpenda mtu kama yule kweli? Maskini ambaye hana chochote, hawezi kukupa jambo lolote. Aminata kweli? Wewe ni mtu ambaye una ndoto kubwa. Ni mtu ambaye hata kitokee nini huwezi kutikisika. Yaani mshona viatu kweli anakutikisa Aminata? Hivi umepatwa na nini? Hmm?
Ndoto zangu ni kuwa na mwanamume ambaye nitampenda, naye atanipenda, atanithamini, atanijali. Na haya ni mapenzi. Na yule mwanamume nimempenda kutoka moyoni. Mimi nilitegemea kwamba utanisapoti katika hili ambalo ninalifanya.
Lakini mimi nakujua. Nakujua kuliko kitu chochote kile Aminata. Umewezaje? Umewezaje kumpenda mtu kama yule? Ha? Yaani siamini na sijawahi kufikiria. Yaani haijawahi kunijia kwenye akili yangu kwamba mshona viatu kweli. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Sawa, unampenda. Hivi ushamwambia au anajua kwamba unampenda?
Bado sijamwambia, ila nina uhakika pendipo nitamfuata na kumweleza hichi ambacho nataka kwenda kumweleza, atanielewa.
Sasa unasubiri nini? Akiwahiwa je? Akitokea mwingine akamwahi?
Kwa gharama yoyote naweza nikampata, na najiwekea 100% katika hili ambalo nakwambia, na nakuahidi nitatekeleza hili ambalo tunalisema, na nina uhakika atanikubalia tu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kaka samahani,
Kaka samahani.
Nilikuwa na shida nawe mara moja.
Kaka, na shida na wewe muhimu.
Kwani wewe nani?
Na wewe nani? Kwani una maongezi gani na huyo?
Na wewe una maongezi gani na huyo?
Kwani wewe vipi?
Sikilizeni, unajua mimi natoka zangu kazini na nimechoka sana, nahitaji niende nikapumzike. Sielewi mna tatizo gani. Sidhani kama kuna umuhimu wote wa kutupiana maneno au kugombana. Ah, mimi naona mniache mimi nikapumzike, niendelee kufanya shughuli zangu na nyinyi mfanye shughuli zenu. Haina haja ya kugombana.
Mshamba tu.
Mshamba mwenyewe.
Vipi mbona mwaga chai tena?
Samahani.
Samahani, una shida gani wewe? Tuma, mbona unakuwa hivyo? Mimi nishakwambia siku zote, mimi nakuhitaji wewe. Mtoto mzuri kama wewe huhitaji kuwa na stress kiasi hicho. Unapokuja kazini kwako, unatakiwa uwe makini na stress uweke pembeni. Sasa hebu angalia hapa. Unafikia mpaka stage ya kumwaga chai. Hebu njoo kwangu. Unaniona mimi? Mimi ndo muhuni mwenye matunzo.
Hapo acha mambo yako.
Yaani niache zangu vipi sasa? Kwa yani mpaka leo wewe unajua labda nakuambia kiutani utani tu ama na wewe nishakueleza kila siku yani. Mimi ina maana kila siku ndo narejea maneno.
Niache bwana.
Mwenye bahati ndo kabahatika hapo. Ila samahani kidogo basi. Naomba angalau unywe chai na mimi. Please basi Tuma. Sawa, haunipendi, haunitaki na hautaki kunikubalia kwa ninayokuambia yote. Ila basi hata kunywa chai na mimi. Njoo basi kidogo na mimi nijisikie faraja.
Hapo niache. Sawa.
Kama hutaki, hamna tatizo.
Bamkwe, vipi hali bwana?
Salama kabisa.
Naona umeamua kututembelea na leo.
Ni kweli, ila sasa hivi ilikuwa na ndugu zangu kazini, kwa nikasema nipitie hapa nikusalimie mzee wangu.
Sisi tupo na maisha kama hivi unavyoona yanaendelea, na hapa nilikuwa napiga piga mahesabu kidogo na mimi naelekea sokoni mwanangu.
Kuna jambo mzee wangu nilikuwa nataka tuzungumze.
Basi tupite ndani kidogo.
Haina shida tu hapa nje, kutokana na muda sasa hivi umeshaenda.
Naam.
Mzee wangu, nilikuwa nataka kuzungumza nawe kuhusu Aminata.
Aminata huyu?
Aminata huyu mwanao.
Kafanya nini tena Aminata?
Aminata kusema la kweli simuelewi.
Umuelewi?
Ndio simuelewi. Kila ninapokutana naye yeye ni matusi tu, ananizalilisha mbele za watu. Kwa hiyo mzee wangu nimekuja hapa nijue kuna shida gani hapa katikati.
Mwanangu nimekusikia, lakini suala la Aminata wewe kukutukana habari hii sina. Lakini kwa sababu mimi ni baba na mkubwa siku zote ni jaa, na kuahidi mwanangu hili nitalisimamia na halitatokezea tena swala hili, au nitamuuliza shida ni nini. Lakini kama baba, wajibu wangu ni kusimama na msimamo wangu tu juu ya wewe kwa kumuoa Aminata. Hili na kuahidi mwanangu. Lakini na swala kwamba mkionana na kutukana, atakaporudi au nitakapokutana naye ndani, basi nitamuuliza ili tulijadili mimi na yeye pamoja na mama yake swala hili.
Okay, basi sawa mzee wangu, haina shida kutokana na muda sasa hivi ushinitupa mkono. Basi wacha mimi niwahi kazini kwanza.
Asante mwanangu.
Asante sana.
Asante, shukrani mwanangu. Mwenyezi Mungu akupe, unipe.
Asante pia. Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie upate, nipate.
Asante mzee wangu.
Kupata kwako ndo kupata kwangu mwanangu.
Basi sawa.
Haya, nikwambie karibu. Nikutakie kila la heri mwanangu.
Asante sana. Asante.
Na kuahidi nitarekebisha kila kitu kama ni baba.
Asante sana mzee wangu, Sawa.
Asante, shukrani mwanangu. Binadamu havumi, ivumayo ni ngoma. Na ngoma ikivuma sana mwisho hupasuka. Aminata mwanangu, wewe ni mtoto wa kike, na kuomba uirejeshe heshima yako ndani ya nyumba yetu. Usiwe kama mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anapoikuta nguo nje imeanguka anaweza akapita, lakini mtoto wa kike anapoikuta nguo imeanguka basi huichukua akaipeleka kwa wazee wake. Aminata mwanangu, sasa unapofikia unafika katika wakati mgumu kwenye maisha yangu na maisha yako. Leo hii asubuhi hii ya leo kanifata huyu mtarajiwa wako, anaambia kila mnapokutana, anapokusalimia tu baada ya salamu anaambukia matusi. Aminata, huko ni kunidhalilisha mimi baba yako ambaye nimechukua dhima kubwa ya kuweka ahadi kwamba utakapomaliza masomo yako basi yule awe ni mume wako. Na nilishakukumbusha maneno mengi sana Vitendo vingi sana alivyokusaidia yule kijana. Mke wangu.
Naam.
Siku zote mtu mmoja halei. Tushirikiane kikamilifu juu ya Aminata. Mtarajiwa wetu kaniletea kesi. Kila siku Aminata anamtukana. Wakikutana tu yeye anamtukana. Hujambo, matusi. Koma kunifuatilia, koma hivi. Nini unataka Aminata? Sasa basi, msimamo wangu upo pale pale juu ya wewe kuolewa na Karimu. Ukitaka usitake.
Sawa baba, nimeelewa.
Na sikunielewa tu, uyafanyie kazi ninayokuambia mwanangu. Baharini havumai ni papa. Binadamu havumi. Basi sawa.
Hata na mimi naungana na wewe mume wangu. Niko bega kwa bega na wewe kwa msimamo uliouamua. Kwa sababu kitu cha mtu hakiliki na nguvu ya mtu hailipiki.
Sadakta mke wangu. Hayo ndo maneno.
Msimamo wangu uko pamoja na baba yako na aliloliamua niko bega kwa bega na yeye. Sina jingine.
Basi endelea na majukumu yako. Uniache kidogo na mamako nijadiliane mawili matatu juu ya mustakabali wa masomo yako mwanangu.
Unajua siku ile sikupata nafasi ya kuongea na wewe vizuri. Lakini leo najikuta niko huru kukwambia kile ambacho nilitakiwa kukwambia.
Naam binti, nakusikiliza.
Kama nitakuwa nitakukosea naomba unisamehe kabisa. Lakini kusema kweli nimechoka. Nimechoka kuficha hisia zangu. Nimetokea kukupenda sana kakaangu. Nimekupenda sana. Na kila siku nilikuwa najaribu kutaka kukwambia lakini najikuta nashindwa. Leo nimeona bora nikufuate nikwambie.
Sawa. Najua unasema unanipenda na mimi naheshimu maamuzi yako. Lakini kiupande wangu kwa sasa halipo sahihi hilo swala. Ni ngumu sana kumpoteza mwanamke mrembo kama wewe. Mwanamume yoyote yule atahitaji kuwa na wewe, kwa sababu vigezo vyote vya sifa wa mwanamke mzuri upo navyo. Sidhani kama kuna mwanaume yoyote anaweza akachomoka mbele yako. Ni wazi tu ni mimi mwenyewe tu nilivyo na mahali yangu ninavyoijua, na ndio maana sihitaji nikuumize katika hayo mapenzi ambayo unaonipenda mimi. Mimi naona ningekushauri tu kitu dada yangu, ufanye mambo mengine ambayo yatakupa manufaa, lakini kwa sasa kwa mapenzi kiupande wangu nahisi kwamba hayapo hivi kwangu. Tafadhali naomba ufanye vitu vingine dada yangu.
Sawa, naheshimu maamuzi yako, ila sio mimi ninafanya haya yote. Moyo wangu ndio tatizo, na haiwezekani kuwa nimempenda mtu nishindwe kumfuata kumwambia au kumwambia, yani kumweleza hisia zangu. Siwezi. Nimeshindwa, nimejikaza sana, lakini sikuweza tena kuficha hisia zangu kwako. Naomba unielewe.
Ni wazi hisia zako hazijificha kwangu, lakini kiupande wangu nahisi ni swala zito kwa sasa hilo. Kama nilivyokueleza, hauna kasoro yoyote ile. Mwanaume yoyote anaweza kuvutika kupenda wewe, lakini naomba unielewe na mimi hichi ninachokwambia. Tafadhali naomba unielewe. Mimi naenda.
Samahani. Kama kumpenda mtu ni dhambi, acha tu nihukumiwe kwako. Sijakosea kukupenda wewe, na namaanisha ninachokisema kuwa nakupenda. Naomba unielewe basi.
Kama nilivyokueleza hapo awali, sihitaji kuumiza hisia zako wala sihitaji kukukwaza. Ni wazi mwanaume yoyote yule Anahitaji kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Mimi nahisi ungetafuta nafasi nyingine ya kufanya vitu vilivyokuwa sahihi ili usije kuumiza moyo wako, maana naogopa pia. Kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo kwa sasa, sihitaji mapenzi ya aina yoyote yale. Jaribu kunielewa basi.
Nisikilize.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tafadhali naomba niache basi.
Meno yanaumana, kichwa msongo unaandamana, dai moyo unadai, unandai, hisia kuchezewa ukiwa kuwekewa. Mimi mkosaji, naelewa mkosaji, kuchezea hisia zako. Budi sina chaguo kulifata, mgongano usijeleta utata. Budi sina chaguo kulifata, mgongano usijeleta utata. Nitulie, vita baridi, vita baridi, vita baridi, ona na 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 na, vita baridi, vita baridi, vita baridi, vita baridi. Aladini nimejua kuhaso, mitihani mingi na manyanyaso, nishajua kuhaso.
Kaka, samahani. Nilikuwa nina maongezi na wewe kidogo, naomba unisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Toka siku ambayo nimekuona, nikakutukana, nikakudhalilisha, nikakufedhehesha mbele za watu, kile kitu kiliniuma sana. Na sikuwahi kupata usingizi. Kila nikikaa na kufikiria wewe kwa kitu ambacho nimekufanyia. Nakumbuka ulionifanyia, wema wako, jinsi ulivyo. Nazidi kuchanganyikiwa kwa hili. Nataka nikwambie kitu kimoja kakaangu. Mimi nimetokea kukupenda sana. Silali, sinywi, sifanyi kitu chochote na kuwaza wewe.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kiupande wangu mimi sipo tayari kwa sasa kuhusu lazima la mapenzi. Na kama ni hilo ndio ulokujia hapa, basi mimi naona lipo sahihi, lakini ungeniacha mimi nikaenda ndani na wewe ukafanya yako.
Usinifanyie hivyo kakaangu. Please, naomba unielewe kwa haya ambayo ninakwambia. Naumia sana mwenzio.
Sikiliza dada yangu, mimi kwa sasa sipo tayari swala zima la mapenzi. Jaribu kunielewa. Wewe nenda zako, mimi nimeshakuelewa. Na mimi acha niingie zangu ndani. Usije ukaona kama mimi ni mjeuri bure. Sawa.
Aladdin, Aladdin, Aladdin.
Askari.
Vipi mama?
Akwaje?
Sawa.
Fresh.
Shwari sio?
Shwari.
Unajua jana usiku nilikuja jana usiku hapa lakini nikawarudisha sana, lakini nikawa kimya.
Ah, mwanangu mimi nachelewa sana kuingia ndani ujue. Mpaka saa 4.
Ah, mwanangu ile issue yetu ambayo tumeongea jana mimi na wewe. Kiukweli kabisa kwamba mwanangu nimefeli tena.
Naomba chai hapo.
Yaani udogo Tausi huyu hata mimi hajanipa. Alafu nangu kanichamba ujue sana.
Sikia ndugu yangu. Mimi hela ninayo kama nilivyokuambia jana. Wale jamaa wamebunda bumunda lile duka langu lote. Hapa ninapokuambia simu sasa hivi. Yaani sasa hivi wananipigia. Nenda zangu barabarani nachukua mzigo napeleka kwenye duka jingine. Mimi mwanangu ningekupa hela ujue.
Lakini uliniambia mwenyewe kama nikikosa wote kwenye tena hapa. Kwa hiyo sasa hivi umeona unageuka rafiki yangu.
Baba ndo nimekosa sasa, ndo nimekosa sasa nifanyeje? Ndo hakuna.
Dada vipi? Tuma leo hayupo?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Kaondoka.
Dada, mimi nahisi hiyo chai basi bana. Mimi kama vipi nitakunywa kesho. Kijali.
Yaani hapa ninapokuambia mimi sielewi kabisa yani. Naenda barabarani hapa.
Sikiliza Kingi mshikaji wangu basi mimi hata yani mimi nipe hela yako hata wiki moja tu.
Mimi kuletea hela yako ndugu yangu, nadhalilika mjini mimi hapa ndugu yako mwenyewe, usifanyie hivi ndugu yangu. Wewe nipe wewe.
Umeona? Ananipigia. Wewe unabomba maneno tu. Oya! Ndio nipo home hapa nakuja ndugu yangu baadaye. Ndio niko home hapa nakuja.
La haula, shida mitiani, aibu kukushusha thamani, afadhali jana bora zamani, mapambano everyday, bado wanaokuchomea ubani.
Tuma.
Naam.
Hebu njoo mwanangu.
Naam mama.
Naona kimya tu uko utoki. Wafanya nini uko ndani? Na muda wa kazini tayari kunkaa kimya. Wafanya nini?
Ah, sifanyi kitu mama.
Ina maana kunkaa tu uko ndani we?
Leo sijisikii.
Hujisikii? Au hujisikii una jambo gani?
Najisikia nina homa.
Nyi watoto wa leo mna mitihani sana nyie. Kushaona anda zako kazini kule angalau ukipata chochote leo wajifanya kama una homa. E mwanangu usicheze na usifanye masiara we. Haya, kama una homa mbona hujaenda hospitali?
Sawa mama, nitaenda.
Saa ngapi?
Ah, nitaenda baadaye japo kutafuta dawa tu.
Maana hiyo hospitali ya babako uende muda utakao.
Ah.
Una homa nenda hospitali. Wajieti nenda kazini. Uende hospitali nasema hapa na kukaa ndani.
Haya.
Jamani msifanye masihara. Mimi niona hapa mesha kwa mtu nzima na kutegemea wewe. Leo wafanya masihara utaki kwenda kazini amba mama naumwa. Hiari yako. Wewe fanya masihara tu. Baba yenyewe wanjua. Pesa ya kodi tuliokuwa itaitegemea ya kipata sijaipeleka wapi. Hapa hatuna lolote tulilo nalo tunka. Sama Mungu na mtume mimi nakutizama wewe mwanangu. Ulimwengu wa leo watoto wajifanya wao. Sie kama bata maana sie tuwe nyuma wao wawe mbele. Na umwa utajijua mwenyewe. Mimi nipo hapa barazani natoa macho. Apitaye namuuliza hadi sina jengine. Kama wewe umwa mwanangu umwa.
Vita baridi, vita baridi, vita baridi, vita baridi. Meno yanaumana, kichwa msongo unaandamana, dai moyo unadai, unandai, hisia kuchezea ukiwa kuwekewa. Mimi mkosaji, naelewa mkosaji,